Karibu sana mpenzi mtazamaji wa KNM TV. Kipindi ni My Story His Glory. Mimi ni Nelly Princess na ni kipindi ambacho natumai kinaendelea kukubariki wewe mtazamaji wangu wa KNM TV. Maisha ni safari, na ukiangalia katika Biblia kuna ile story ya Job ambaye yeye mwenyewe alipitia challenges. So challenge ambayo aliweza kupitia, aliweza kutoka akiwa more strong kwa sababu Mungu aliweza kumpea favor ingine kubwa sana. So wakati ambapo unapitia challenges, unatoka ukiwa mtu aina gani? Wakati ambapo unapitia majaribu ambayo unapitia sasa hivi, unatoka ukiwa strong ama unatoka ukiwa weaker? Usiweze kumwacha Mungu. So hapa ndani ya stori zetu za KNM TV tuko na mgeni ambaye ameweza kuwasili. Ni mtumishi wa Mungu ambaye ataweza kutupatia story yake. So usiweze kubanduka, endelea kusalia nasi. Karibu sana.
Asanti mtazamaji, kwa majina naitwa Pastor Shadrack Juma, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Naam.
Amen.
So Juma ni nani?
Juma ni mwimbaji na pia ni mhubiri.
Naam.
Na watu wengi wanajua Shadrack Juma. Yeah.
Wewe ni mzaliwa ngapi kwenyu?
Mimi ni mzaliwa wa tatu kwetu nyumbani.
Naam.
Na our first born alifariki, our second born ako hai ambaye ni kijana kama mimi, na mimi ndio ninayefuata yule aliye hai. Amen.
So maisha ilikuwa vipi wakati ambapo ulikuwa unalelewa?
Mi mwenyewe nimezaliwa katika Busia County, Nambale Sub County.
Naam.
Nimelelewa Butula Sub County huko tu Busia.
Naam.
Tumezaliwa pale Nambale Sub County ambapo nilizaliwa na mama kwa jina la Maximila Adhiambo Juma na baba Fidelis Juma. Na tumezaliwa katika njia ambayo ilikuwa na uzuri. Mwanzo wa maisha ilikuwa mzuri kidogo kwa sababu hiyo wakati baba alikuwa anafanya kazi na pia mama alikuwa anafanya biashara, lakini biashara yenyewe haikuwa biashara ya kiungu, ilikuwa biashara ya kuuza pombe, lakini pesa ilikuwepo.
Naam.
Yeah,
So wakati ule uliweza kugundua kwamba biashara ambayo mama yako anafanya ni ya kuuza pombe, ulikuwa na miaka ngapi?
Hapo mahali nilikuwa na miaka 6 kwa sababu mama ametuzaa akiwa anafanya hiyo biashara.
Naam. So wewe ulizaliwa tu ukapata mama yako akiendelea?
Nilipata mama kama anafanya hiyo biashara. Maanake hata nakumbuka vyema ya kwamba kuna wakati ambapo alikuwa ameenda shamba na nikachukua pombe lita 5 nikakunywa karibu nikufe.
Naam.
Lakini nikapewa zile vitu za zinaitwa first aid kama vile mayai mbichi ikakorogewa pale, mchanga nini, na nikarudi kuwa hai.
Unaposema kwamba ulichukua pombe lita 5 na ukabugia, hakukuwa na mtu ambaye alikuwa karibu na ulikuwa na miaka ngapi hiyo wakati?
Hiyo wakati nilikuwa na miaka 6 na mama alienda shamba na hakukukuwa na mtu yoyote pale.
Naam.
Mimi nilikuwa pale na dada yangu ambaye anayenifuata, na kwa sababu watu walikuwa wakikuja wakikunywa pombe, na unajua watu wakikunywa pombe wanasema hey, iko sawa, iko sawa.
Naam.
So hata sisi tukaona ya kwamba hii pombe iko sawa.
Iko sawa.
Na mimi nikasema ay, na vile watu wanakunywa, mtu anaweza kuja asubuhi na akunywe mpaka jioni na anaenda kama ako sawa na anasema hii pombe imekuwa sawa. Hata mimi nikasema lazima hata mimi nijaribu nione kama iko sawa, iko sawa.
Naam. Iko sawa. Tunapozungumza kidogo kuhusu pombe, unajua watu husema kwamba pombe ni kali. Je, wewe ulipobugia glasi ya kwanza, hukuhisi kwamba kuna change ama kuliendaje mpaka ukamaliza lita 5?
Ukweli ni kwamba pombe kulingana na vile mimi nilikunywa na nikaijua vile iko.
Naam.
Pombe ni kitu ambacho ni kama tu chakula. Unapokula, ukizoea kukula chakula, kuna wakati inafika mahali hata hii kitu si unaona kuna watu wanakula pilipili, wanaweka chakula kwa pilipili.
Naam, sana.
Asipoweka chakula pilipili hawezi kula hiyo chakula, amezoea na ni tamu. So hata pombe ni hivyo, ni kali, lakini unapozoea kuikunywa inakuwa tamu, kwa sababu sisi Kule nyumbani kwetu wakati mama anapika hiyo pombe, watoto wakizaliwa huwa wanajaribu kuwekewa kwa ulimi. Sasa mtoto anazoea kufanya nini? Kunywa. So mi nilikuwa nimezoea kwa sababu nilikuwa napewa kadogo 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 kadogo. So wakati nilianza kuikunywa si kuona ikiwa kali, manake nimeizoea. So ilikuwa hivyo sasa.
Naam. Wale ambao wameweza kutoka katika familia ambazo wazazi wao wanafanya hii kazi ya kuuza pombe, masomo yao huathirika. Je, yako yalikuwa vipi?
Masomo yangu iliathirika manake mimi nimeingia shule nikiwa na miaka 12 kwa sababu ya hizo changamoto.
Naam. Naam. Miaka 12 unamaanisha uliingia class 1 ama nursery?
Niliingia shule nikiingia class 1 kwa sababu nilikuwa mkubwa.
Au kuweza kwenda shule ya chekechea?
Sikuwezewa kwa sababu unajua sasa ukifikisha hiyo umri saa hizi unajua tuna watoto wanaingia shule wakiwa na miaka 4.
Naam.
Na wewe umeenda zaidi ya mara tatu.
Nini kiliweza kusababisha uingie shule ukiwa na miaka 12?
Kilichosababisha ni hiki, manake vile nimeelezea, babangu alikuwa anafanya kazi kwa supermarket moja kule Bungoma, iliitwa Khetias Supermarket.
Naam.
Na alipokuwa akifanya kazi hakuweza kujimudu katika maisha ama kujipanga vizuri katika maisha yake. Alikuwa anafanya kama manager kwa hiyo Khetias Supermarket. Na unajua hiyo enzi Khetias Supermarket, mtu angeweza kukuambia, ungejua mtu ako sawa. So kwa hivyo babangu kazi ikakuja ikaisha ghafla kama hajajipanga kimaisha. Ilipoisha aliweza kurudi nyumbani. In fact alirudi nyumbani, hatukuelewa chenye kiliendelea, manake baba yetu alitoka town na slippers akirudi nyumbani.
Naam.
Kutoka town na slippers akirudi nyumbani.
Wow.
Aliporudi nyumbani ni kama stress ilimshika kwa sababu hakuwa amejipanga kimaisha na ikawa maisha ikawa ngumu kwake. Na kwa sababu mama alikuwa anafanya hiyo biashara ya kuuza pombe, so ikabidi aingie sasa kukunywa pombe kwa sababu ya ile stress. Stress ikamshika, hatukukuwa tumeingia shule, maisha imekuwa ngumu, baba hana pesa, mama sasa ndiye auze pombe ndio tukule. Inabidi ikaenda hivyo mpaka ikafika mahali sasa mama akaacha kuuza nini pombe, kwa sababu ile stock ambayo angeweza tena kutengeneza ingine tumetumia. Ikabidi pombe ikaisha, akaanza sasa kulimia watu.
Wakati huo ulikuwa na miaka ngapi wakati ambapo baba yako aliweza kupoteza hii kazi?
Hapo niko na 6 years.
Na bado hujaweza kuingia katika shule?
Bado sijaingia shuleni. Sijaingia shuleni kwa sababu sisi tulistukia kumuona baba kama amerudi nikiwa na 6 years.
Naam.
Na hapo ndipo ndio walikuwa wanasema ya kwamba labda niende wapi shule. Hadithi kama hizo.
Na yule ambaye alikuwa mkubwa wako?
Aliyekuwa mkubwa wangu yeye ni mtu alijisaidia, manake yeye aliishi ujombani kwetu. Yeye alienda ujombani kwetu akiwa mdogo sana.
Naam.
So kwa hivyo yeye akaenda akakaa ujombani kwetu. Na unajua ujombani kwetu ni watu ambao walikuwa wanajiweza kidogo. Babu yangu alikuwa anafanya railway na ni mtu alikuwa na mang'ombe mingi, so alikuwa ni mtu anatambulika kidogo. So maisha kwetu sasa ilikuwa hivyo, mi nikaendelea kukaa pale, mambo ikakuwa ngumu, mama akajaribu kusema nipelekwe ujombani, baba hapendi kwa sababu baba alikuwa ananipenda. Sasa hakukuwa anataka. So maisha yakaendelea hivyo. Kuendelea na ile stress, ilibidi baba akaweze kuoa bibi wa pili.
Baba yako amelose kazi.
Yes.
Mama yako alikuwa anauza pombe. Halafu imefika mahali baba yako venye amelose kazi, mama yako akapoteza vile vile hii kazi ya kuuza pombe.
Yes.
So baba yako akaoa bibi mwingine.
Baba akaoa bibi mwingine.
Bado tu akiwa bado hana kazi.
Hana kazi na ameoa bibi mwingine.
Nini kilisababisha aoe bibi mwingine?
Siwezi elewa, manake unajua wakati mtu anakuwa mlevi.
Naam.
Manake akiwa wakati alikuwa analewa, so ilifika mahali baba analewa, mama analewa. Na wakianza wakilewa wote ni vita. Wanapigana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kama wanapigana.
Naam.
So sasa unajua sasa katika hiyo hali Unapata mwingine anaambia mwingine nitaoa bibi mwingine, wewe sijui nini, mambo kama hayo. Kimchezo mchezo tu hivyo. Baba si akaoa bibi wa pili. Alipooa bibi wa pili, hana kazi.
Naam.
Maisha ni ngumu. Nyumba tuko nayo ni moja, tena nyumba ya nyasi
Naam.
moja. Na unajua zile nyumba ya nyasi vile huwa zinakaa. So ameoa bibi wa pili, tunaishi na yeye kwa hiyo nyumba. Ana kazi. Mama ndio huyo hapa anaenda kulimia watu ndio tukule. Na ameoa bibi mwingine.
Unamaanisha huyo bibi wa pili alichukuliwa akaletwa kwenyu?
Kwetu kwa nyumba yetu.
Na pia yeye hakuwa na kazi.
Sasa pia yeye hana kazi.
So mama ndiye alikuwa anawalisha.
Sasa ilibidi nashukuru sana kwa sababu ya mamangu mzazi. Naendelea kila siku nikisema huyu mama aishi miaka mingi. Aendelee ili aone matunda yetu, afurahie manake mama alikuwa anaenda kulimia watu, anakuja tunakula sisi wote na hata huyu mama mdogo.
Mama yako hakuzusha kwa nini umeleta mke mwingine kwa hii nyumba?
Anazusha tu na inafika mahali alikuwa anazusha mpaka hata baba alikuwa anampiga vibaya sana. Alikuwa anampiga vibaya sana kwa sababu ya hiyo kuzusha.
Lakini alivumilia.
Lakini kitu moja ambacho mimi nilikuwa ninasikiza kila wakati mama akisema ni watoto.
Naam.
Angepigwa mpaka unajua babake yeye alikuwa ni mtu anajiweza. So hii mateso yote angeweza hata tuacha naenda akae kwao. Lakini yeye alikuwa anasema siwezi acha watoto wangu. Hilo jambo ndo niliishi kusikia mama akisema.
Naam.
Especially mimi. Mi unajua wakati baba alikuwa anajielewa alikuwa ananipenda na mama alikuwa ananipenda. Na sielewi kwa nini, kwa sababu mi sio last born kwetu na mimi sio first born kwetu. So hawa watu walikuwa wananipenda wote. So maisha yakaendelea hivyo, mama akijaribu kuleta shida, anawekwa discipline, anawekwa kichapo ile ya umbwa. Na unajua baba, sijui, siwezi sema ni nini kwa sababu ile kichapo alikuwa anapea mama kama mpaka mtu anazimia.
Wa.
Kuna wakati hata tulikuwa tunalia mama amekufa na anarudi.
Naam.
Watu wakuwa wakijaribu kumwambia arudi, anaweza enda kama leo saa hii, maybe amepigwa saa hii, aende. Kesho akiamka ajipate katika ufahamu, anakumbuka watoto, anarudi. Anasema watoto wangu siwezi acha huyo mama anitesee watoto.
Je, huyu mama mkwe, tuseme tu mama mkwe alisalia kwenyu kwa muda upi?
Huyu mama mdogo alikaa, manake ilifika mahali hata yeye alifika mahali akakuwa chanzo cha maisha yangu kuharibika.
Naam.
Sababu ilifika mahali mamangu sasa akasema nimekata tamaa na akaenda kwao.
Naam.
Alipoenda kwao ikawa ya kwamba mimi nikae pale. Alienda sasa na dada zangu wawili wenye wananifuata, nikabaki mimi nyumbani. So nikiwa nimebaki nyumbani, chenye wewe jaribu kugezi ya kwamba umebaki pale, huyu mama alikuwa ameshajifungua mtoto kijana, na mimi ni mtu mkubwa, na huyu mama amejifungua, ana msaidizi, hakuna mtu anamsaidia kazi. Mimi ndo nilikuwa nafanya kazi.
Na wakati huo mama yako alikuwa ashaondoka?
Mama alienda, aliona hii mapito yenye amepigwa sana, ameteseka, akasema wacha hata kama wanakufa wakufe, lakini mimi ninapenda watoto wangu.
Naam. Mlibaki na nani?
Nilibaki na baba na huyu mama mdogo.
So wewe hukubali kwenda na mama yako?
Baba unajua pia hiyo wakati alikuwa ananipenda pia. Na angependa mama aende na mimi. Alafu kuna kitu moja ambacho kilikuwa kinatendeka. Nimekumbuka vizuri. Ya kwamba ningelienda ujombani kwetu, nitagonjeka mpaka nirudishwe kwetu.
Naam.
Nikiwa mdogo.
Na hukuwahi jua shida ni nini?
Hata mama yangu pia alikuwa anashindwa kuelewa. Mpaka sasa ni mimi ndo nilikuwa nafanya mama asiende nyumbani, asiende kwao.
Naam.
Kwa sababu akienda kwao na mimi nitagonjeka, ibidi anirudishe.
Naam.
Nikipelekwa hosi, mi si mgonjwa, niko sawa. So ikawa hivyo. So nikiwa pale nilikuwa kama mjakazi wa yule mama mdogo.
Naam.
Na ikawa ya kwamba kila kazi za nyumba, kila kazi za kubeba mtoto ni mimi. Na nikijaribu kufanya mistake, huyu mtoto alie, ile kichapo nitawekelewa ni kichapo ya umbwa.
Na huyo mama?
Hata baba.
Unajua?
Baba sasa alikuja akageuka, yani nilishindwa kuelewa maanake baba alikuwa ananipenda. But akakuja akageuka tu ghafla. Na alipogeuka, sasa ile kichapo yenye mama alikuwa anapewa ni mimi ndo nilianza kupewa.
Mama yako alipoenda ndiye alikuwa breadwinner, alikuwa analisha familia yenu huo wakati. So alipoenda, mlikuwa mnapata chakula vipi?
Ilibidi huyu mama pia aanze kufanya ile kazi mama alikuwa anafanya. Sababu sasa hakuna alternative.
Baba yako pia bado alikuwa pale?
Baba yeye alikuwa ni mlevi wa 24/7. Yeye hata hataki kujua.
Alikuwa anatoa wapi zile hela za kwenda kukunywa kwa sababu mama yako alishafunga ile biashara?
Wacha nikuambie kitu dada yangu. Mlevi, mtu anaitwa mlevi, anaweza kosa hata kitu kwa mfuko lakini ni mlevi. Unajua mlevi akienda kwa mahali wanauza pombe ama mahali kikao ipo, anaweza kuja hapa na aonje kidogo, aende kwingine aonje kidogo. Yaani yeye ananga stress, alafu kuwe na marafiki. Alafu najua babangu kwa sababu hiyo wakati akifanya kazi alikuwa na marafiki wengi. Alikuwa anachukuliwa tu, wewe unaona tu anarudi kama amelewa. Anachukuliwa tu na watu, anarudi kama amelewa.
Umeelewa.
So hiyo ndio maisha aliishi. Aliishi hayo maisha ya ulevi. Chakara, hakuna kitu ingine baba alikuwa anafanya ni kulewa. Alafu sasa akaishi kuwa kila wakati ni kukodesha shamba kwa sababu anataka kuwe na pesa na hana kazi. Na stress ilimshika. Sasa unajua ni mtu amesoma, alikuwa amesoma. Kama angeachana na hizo nini, hizo vitu zote na atafute kazi angepata. Manake ni mtu alikuwa amesoma. Lakini kwa sababu ya hiyo stress haingemruhusu afanye nini? Atafute kazi.
Mateso haya yaliendelea kwa muda upi?
Hey, mateso yangu yaliendelea kukuja kuingia shule, bado niliendelea tu kuishi na mateso kwa sababu sikurudi kuwa sawa. Nimeendelea kuwa na mateso, nikaingia shule nikiwa na miaka 12.
Naam.
Na bado hata masomo yapo sawa.
Nini kilichangia uweze kupelekwa shuleni kwa sababu pale nyumbani ulikuwa kijakazi?
Kilicho, unajua sasa mama ilifika mahali wakati sasa nilikuja nikateswa sana. Nikateswa, nikateswa, nikateswa. Kuna wakati hata niko na alama inakuanga hapa kwa mgongo, haijawahi isha. Nilipigwa karibu nikufe. So mama akapelekewa ripoti ya kwamba sasa mtoto wako ni kukufa na kufa.
Naam.
Kwa sababu ninapigwa kila wakati. Ninapigwa. Na baba kama angeweza kuanza kukupiga, kama ni bakora, akupigi ulie, anakupiga ili ile bakora ivunjike.
Eh.
Ikivunjika sasa ndio at least ataona umesikia. Na hata ni kupiga tu unapigwa tu bila hata makosa.
Naam.
So ikaendelea hivyo, mama akaweza kukuja. Wakati mama alikuja, mama alianza tu kulia.
Naam.
Kwa sababu niko na maalama kila mahali. Mpaka kuna macho yangu moja ilikuwa nimepigwa mpaka haioni, ni damu. Hata nashangaa kwa sababu ilikuwa ni saa hii hata singekuwa ninaona, macho moja ingekuwa inaona. Vitu zingine zimetendeka kwa maisha yangu, mi nasema ni Mungu.
Naam.
Kwa sababu saa hii hiyo macho ilileta shida muda mrefu sana. So mama akakuja, alipokuja pia yeye sasa akaamua akasema sasa itabidi tu nikae na hakuna mahali nitaenda.
Naam.
Akakaa.
Naam.
Ile mateso tulikuwa tunapitia na mama. Mama, mimi nikipigwa, mama akijaribu kuongea anapigwa.
Eh.
Sasa tunaombolezana. Kuna wakati mama alipigwa akazimia.
Mi nimepigwa, sina, yani nimefura kila mahali na mama naye amezimia. Tunaombolezana. Mpaka sasa tu, mama sasa anashindwa nitafanya nini. So mama akakuja akafika mahali akasema, watu wakawa wanamwambia huyu mtoto peleka shule. Ikabidi mama akasema hata kama ni kulimia watu mimi nitalimia tu watu, lakini aende shule. Sikabidi nikaenda shule, nikaenda class 1. Cha kushangaza ni kwamba nikienda class 1, sikukuwa nimewahi enda shule, lakini nilikuwa mwerevu sana. Nakumbuka hata na darasa moja nilirukishwa kwa sababu nilikuwa mwerevu mpaka walimu walikuwa wanashindwa. Na unajua sasa mtu akienda shule akiwa na miaka 12, huyu ni mzee. Watoto wanamwangalia kama mtu mzee.
Ulitake hilo jambo aje? Kwa sababu najua hata lazima walikunickname huko shuleni.
Sasa kwa sababu nilikuwa na haja na masomo, wananiita tu majina. Hata wengine walikuwa wananiita mbaba. Lakini sasa utafanya nini? Lakini chenye ninashukuru Mungu ni kwamba Mungu mimi alinipea mwili ndogo. Mungu alinipea mwili ndogo sana. Ya kwamba katika hiyo shule, imagine, kuna watu bado nilikuwa ninaonekana kama rika yao. Lakini mimi miaka yangu imeenda.
Naam. Na hapo ndo ukaanza masomo yako.
Nikaanza masomo, kafika mahali tena masomo ikakuja ikaharibika, manake sasa mateso ilikuja ikakuwa too much.
Naam. Mateso nyumbani ama shuleni?
Nyumbani. Asubuhi zinaamka ninapigwa ndio niende shule.
Na nani?
Na baba.
Kwa nini? Makosa gani umefanya asubuhi?
Si ni, yani mimi naweza sema ni pepo tu ilikuwa imemuingia kunipiga. Mpaka mama alikuwa anapiga nduru, lakini atafanya nini? Akipiga nduru hata yeye anapigwa. Inabidi tu atulie. So maisha ikakuwa ngumu, mateso hiyo kupigwa. Nyumba yetu ndio hiyo haijawahi fanyiwa repair. Mvua ikinyesha ni kama nje. Mvua ikinyesha, sisi tulikuanga tunaomba sana. Wakati watu wanaomba mvua inyeshe wapande, sisi tunaomba mvua isinyeshe. Kwa sababu mvua ikinyesha, tunabeba malazi hivi mpaka vile itaisha. Inanyesha kila mahali. Ni kama nyumba, ni kama nje. Na baba hana stress. Na hata yule bibi wa pili, hata yeye ako tu sawa.
Naam.
So tumeishi maisha ngumu. So ikafika mahali, kuna wakati baba alinipiga hiyo wakati mama alikuja akatoka tena kidogo. Akanipiga mpaka akataka kunirusha ndani ya choo.
Naam.
Na akawa amenibeba hivi mguu. Nakumbuka hiyo choo ilikuwa imebomoka hivi.
Naam.
Akaniingiza ndani ya choo hivi. Mama mmoja akatoka huko akapiga nduru akasema, Juma, utaua mtoto wako.
Ah.
Mwenye ulizaa mwenyewe tu nataka kuua. Na anataka kunirusha kwa, ako serious, anataka kunirusha kwa choo.
Mama yako hakuwa around.
Mama yangu hakuwa around. Baba alinitoa hivi na akanitupa nje na akaniambia, wewe nitakuua.
Wow. So yule ambaye alikuja, huyu mama ni jirani yenu?
Huyu mama ndiye aliniokoa. Eh, ni jirani. Alisikia nikipiga nduru na akakuja mbio kama amejifunga leso kwa kiuno, na akapiga nduru sana akasema, Juma, unataka kuua mtoto wako mwenye umeua.
Ilikuwa masaa ya asubuhi ama jioni?
Wakati tu wa mchana mchana tu.
Ah, haikuwa siku ya kwenda shuleni ama wakati huko umeacha shule?
Sasa unajua kuna wakati sasa unapigwa mpaka sasa utaenda aje shule, kutembea imekuwa ngumu nini. Sasa yeye amenipiga, nimeumia na ananilazimisha niende shule. Nitakaa aje hata kwa dawati?
Wow.
Ni ngumu.
So akakushika akakurusha nje.
Akanirusha nje na akaniambia siku moja nitakuja kuua.
Mm.
Hapo ndipo sasa maisha yangu ikakuja kuwa ngumu. Manake ilibidi nilitoroke nyumbani.
Ukatoroka ukaacha mama yako pale.
Nikatoroka mama hakuwa hiyo wakati, nikatoroka nikaenda. Mama alipewa tu habari nilitoka, karudi kama nilienda na nikaanza kuishi maisha ya uchokora.
Na wakati huo ulikuwa na miaka ngapi?
Hiyo wakati sasa niko na, I think nilikuwa na 13 years, 13 years hapo. Kama sijakosea ni kama 13 years hapo.
So ulipotoka nyumbani, ulienda kuishi wapi?
Sasa unajua nimekimbia, sitaki kujua mahali ninaenda. Nimeenda, yani nilisema tu bora nikae tu mahali ambapo niko na amani.
Amani.
Kwa sababu nikiwa nyumbani nimekuwa nikiishi ni kama mtu mwenye sina wazazi. Afadhali nikae tu kama mtu sasa sina wazazi. So nikaanza kuishi tu maisha ya pembeni, Ningelala mahali popote nimepata. Chakula yangu sasa ikawa ni miwa, mihogo, viazi. Nikikutana na kitu ya mtu kama ameweka hapo, mi napita nayo sababu sasa njaa. Na hiyo ilinibidi mpaka nikaanza kuwa mwizi.
Wow. Wacha tuende break. Mpenzi mtazamaji, tumefika mahali ambapo maisha ya Juma yamebadilika. So baba yake alikuwa anataka kumrusha kwenye shimo la choo, lakini mama akajitokeza na akaweza kuambia baba yao kijana amhurumie asiweze kumrusha. Usiweze kubanduka kwa sababu tutakaporudi ataweza kutuambia what happened next. Usibanduke. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Tunaendelea na Juma ambaye anaendelea kutupea story yake. Tumefika mahali ambapo yeye mwenyewe amechapwa na baba yake hadi karibu arushwe ndani ya choo, lakini ameamua lazima aweze kuondoka katika hilo boma. So Juma, umeanza maisha mengine mapya. First stage yako, umetoka nyumbani, uliweza kukaa wapi na nani, ama ulikuwa unakula nini?
Nilipotoka nyumbani, niliweza kuishi makao yanayoitwa No Man's Land. Yaani sasa hapo hakuna mtu unategemea, ni wewe tu. Na nikitoka nyumbani kwetu, nilitoka nikiwa na nguo moja.
Naam.
Hiyo nguo ilikuwa t-shirt, ilikuwa mrefu hivi. Na nikaanza kuishi pale maisha ambayo ni ya kubahatisha, ama ni maisha ambayo haiyaeleweki. Yaani you don't care. Giza ikue, mchana ikue, hauna stress, wewe unaishi tu. Hautaki kujua. Ukipata, for example, mvua ikinyesha, hata ikikunyeshea ukiwa wewe uko tu sawa.
Naam.
Yaani sasa nikaanza kuishi maisha kama hayo. So ikawa ya kwamba maisha yangu ikawa ngumu. Nikaelekea pale, nikaanza kuwa mwizi ambaye nilikuwa ningeweza enda kwa shamba la mtu kuchimbua viazi nikule, mihogo, miwa. Ninakumbuka niliishi kwa miwa karibu, I think ni 2 month, 3 month. Na hiyo miwa nikiwa pale, unajua wakati wa kukata miwa, kuna wakati inafikanga mahali, kuna watu ambao huwa wanakuja wanachoma miwa ndio ifanye nini? Ndio ikatwe. Sasa ile ambayo nilikuwa naishi ndani, kuna mwizi alienda kuiba ng'ombe mahali. Alipoenda kuiba ng'ombe, si akakutwa, akatoroka. Alipotoroka akaingia kwa hizo miwa ambazo mimi nilikuwa ninakaa ndani. Si sasa wakamfuata, akaingia ndani ya miwa, watu wakasurround miwa hivi. Siwacha sasa miwa iwekwe moto.
Na uko pale ndani.
Miwa ikawekwa moto, mi niko ndani. Niliposikia miwa inaanza kuungua, mi nikatoka nje. Kutoka nje si wakaona mi ni kama ni yule mwizi. Mtu mmoja tu ndiye aliyeniokoa. Akasema huyu sio mwizi. Huyu kijana tumeshinda tukimuona, huyu si mwizi. Huyu si mwizi, hawezi kuwa ni huyu. Bahati mzuri yule pia toka, si ndio sasa wakashika ule. Na hiyo wakati nimegongwa gongwa kidogo, nikiachwa. Kitambo niachwe washike yule mwingine, mi nilikuwa nimegongwa gongwa. Sababu miwa ikiwekwa moto, hata kama wewe ni nani, itabidi tu utoke. Na imewekwa moto hivi round. So jamaa katoka na wakashika yeye, na mimi nikaponea pale. Nani akae hapo, maybe baba akuja nione nikiwa pale. Nikatoroka tena. Nikaendelea tu pale. Nakumbuka nikawa sasa nimeanza kujiuliza, na hii maisha si naona ni kama ninaelekea kukufa jamani. Moyo imedunda mpaka sasa, yani sasa hauna utulivu.
Nataka utupe mazingira kidogo ya pale ambapo ulikuwa unaishi ndani ya miwa. Je, unajua miwa kitu cha kwanza inakatakata mtu. Je, mandhari ya pale ndani ya miwa ulikuwa unaishi umetengeneza vipi?
Nilikuwa nimetengeneza mahali ambapo hata mvua ingenyesha ingenifikia. Nimetengeneza vizuri na maganda, kuna maganda yenye imekauka vizuri hivi. Nimetengeneza vizuri. Ni kama tu mahali kanakaa tu kanyumba tu kazuri. So jioni ikifika ni hapo. Na nimetengeneza tu pazuri tu pazuri. Nimeweka hapo viraka. So nalala hapo.
Naam.
Jioni ikifika ni hapo. Jioni ikifika ni hapo.
Na hiyo jioni si ati ni jioni ya saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 ya usiku ndio ninaingia pale. Na ikifika saa 5:30, saa 6 ninatoka tena ninaenda kuchungulia mashamba za watu, ninachimbua viazi, chimbua mihogo, ninaenda ninakula. Ungeenda pale ungefikiria panya ndio inakaa pale, sababu ninagongoa na meno, ninakula zile zimebaki bado zinakaa pale. So ikawa kama hivyo. Wakati mmoja nilikuwa nimeenda kwa shamba ya mtu, nimechimbua mihogo, na kumbe huyu mtu kila wakati anakuja anapata mihogo imechimbuliwa, anasema hii ni nyani, ni kama ni nyani. Siku moja sasa alifika akasema hapana, nyani gani naweza beba tu hivi kisiki ya mihogo na iweke kando na ikule. Juu hiyo wakati sasa, hiyo siku sikuchimbua vile ninachimbuanga, nilikuwa na njaa sana, ikabidi niinue. Akasema hii si nyani, na kama ni nyani mi naenda kununua dawa nieke ikufe. Mimi nimekaa hapo kando, kuna mahali tu ni kwa mto tu, nimekaa tu hapo kando tu kwa kichaka, nasikia vile anaongea, nikasikia ati anasema nini, ati aweke dawa. Na nilikuwa nimesikia story, dawa ikiwekwa kwa shamba either ukule nyasi ama ukufe. Nilisikia hiyo story, nilitoroka. Nikasema hii maisha sasa siwezani nayo. Nikatoroka. Nilipotoroka nikahamia kwa boma moja ambayo huyu mzee alikuwa ni mganga.
So hiyo boma ulikuwa unajua huyo mzee ni mganga, lakini bado ukaamua kwenda ukae.
Kwa sababu yeye alikuwa mganga, lakini yeye alikuwa na masto ya chakula.
Naam.
Zile store zinajengwa tu kama nyumba. So kwa lugha yetu inaitwa siaki, ile kitu inawekwa chakula hivi. So nikahamia pale sasa, ninaingia pale usiku. Kwa sababu ile store iko na chakula, iko na viazi zimewekwa pale, iko na vitu zimerushwa rushwa pale, matunda, nini, mapera zinarushwa pale kwa ajili ya kuweka in case, sababu yeye ni mtu wa wageni. Wageni wakikuja anawapatia.
So hakuwahi jua kwamba kuna mtu pale ndani.
Kitu moja sikuwahi elewa, kwani hii store watu hawakujangi? Unajua Mungu akitaka kukuokoa anakuokoa tu. Niliishi kwa hiyo store. Hiyo store ilikuwa ndio choo, ndio jikoni, ndio bedroom, ndio sitting room yangu. Na bado ninaingia pale.
Ulikuwa unaingia saa ngapi? Unatoka saa ngapi?
Nilikuwa ninaingia saa 5 ya usiku.
Na unatoka
Asubuhi by saa 11 nimetoka. Na nilikuwa sikuwa na saa. Nilikuwa nina keep time. Saa 11 ikifika hivi nimeamuka, nimetoka.
So ulikaa kwa hiyo store kwa muda upi?
Nilikaa kwa hiyo store muda mrefu sana. So siku moja nikiwa pale, mjukuu wa huyu mganga akakuja. Sijui ni nini ilitendeka. Labda hata saa zingine ninasema labda ni Mungu pia alitaka kuniondoa pale. Sababu nilijipata asubuhi imefika na bado niko pale. Na nilikuwa na ile t-shirt nimeingia ndani hivi. Nilikula miwa, ukiangalia ile t-shirt nilikula miwa kila mahali, ni uchafu nini. Nimeingia ndani. Sasa huyu jamaa akakuja hapo kuchukua, kuna kitu inaitwa isago, kitu ya kutengeneza miwa. Juu huyu mganga alikuwa mkulima wa miwa. So ndio waende watengeneze. Kufika pale akasema, hii si ni mtu hii. Sasa si akatoa ile kitu juu inaekwanga juu hivi. Akatoa ile kitu na akainamisha kunigonga gonga gonga. Mi najifanya yani sasa sisikii na hata sijaona mtu yoyote. Akagonga paka sasa akasema hii ni mtu. Kaingia. Kuingia akasema ai, na mbona? Si huyu ni mtu. Akanitoa. So watu wakakuja ili wanipige. Kukuja, huyo mganga alikuwa na bibi wanne. Sasa bibi mmoja alikuwa ni wa ukoo wa kwetu. Akasema na huyu si ni mtoto wa Juma jamani, ninamjua, msimuue. Si ikabidi tena nikachukuliwa na mganga.
Ukapelekwa wapi?
Sasa si nikaanza kukaa tena na mganga.
Wa. So maisha yako pia imeanza.
Sasa huyo ndio first guardian wangu sasa.
Huyo mganga mlikaa naye kwa muda upi?
Huyo mganga nilikaa naye sana kwa sababu sasa ni mtu ananijua.
So kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa bidii.
Mhm.
Ninamsaidia kazi nini, mpaka tena akakuja akanirudisha mpaka shule.
Naam.
Tena nikawa ninaenda tu shule. Lakini sasa kuna kitu iliniogopesha pale.
Mhm. Mhm.
Maanake watu walikuwa wanakuja pale, anawafanyia hiyo uganga.
Mhm. Mm.
Watu wanasema, oh, mzee, ile kazi ulifanya, yule mtu tumemzika juzi.
Ah.
Jamani.
Mhm.
Tena nikasema hapa hapana.
Naam. Mhm.
Naona maisha yangu si hayako mzuri.
Mhm.
So kunaendelea hivyo.
Mm.
Mimi niliona watu wakikuja kuganguliwa pale.
Naam.
Niliona watu wengi mpaka wachungaji wanakuja kuchukua nguvu.
Mhm. Mhm.
Ndio wakienda church nguvu, wakuwe na nguvu.
Je, yule mganga hakuweza kukufunza zile skills za uganga?
Na hata nilikuwa naogopa sana kwa sababu zile vitu zake zilikuwa zinaongea.
Naam.
Alikuwa anaziongelesha. Wachana na hao waganga wa kujifanya ati alikuwa anaziongelesha, na ni vitu hata ukienda kwa hiyo bedroom hauoni, hakuna mtu pale.
Mhm. Mm. Mhm. Naam.
Ni kikapu tu hivi, vitu ziko ndani.
Mhm. Naam.
So mtu tu akifika hivi, mtu tu akifika, yule mganga alikuwa mtu wa ajabu.
Mhm.
Mtu akifika tu hivi, zile vitu zinaanza kuongea kuhusu huyu mtu.
Mhm. Naam.
Zinamwambia we ni fulani, umetoka mahali fulani, tukusaidie aje.
Mhm.
So kile kitu ambacho mi nilikuwa ninaogopa sana, hata kwa hiyo room ningetumwa ninaenda pale kana tetemeka.
Mhm. Mm.
Kwa sababu hizo vitu zionekani, lakini zinaongea.
Lakini zinaongea. So maisha yako yaliweza kubadilika vipi baada ya wewe kutoka kwa ule mganga?
Baada ya kutoka pale kwa mganga, niliweza, wakati sasa nimeona watu wakikuja pale wakisema, oh, sijui watu wamekufa nini, vitu kama hizo.
Mhm. Mm.
Ilibidi tena nitoroke nirudi kwa maisha yangu ya kawaida ya uchokora.
Mm. Mhm.
Na sasa hapo sasa maisha nikakaakaa pale kidogo tena, ikafika mahali ambapo sasa mateso ikakuwa mingi. Nakumbuka kuna wakati nilifika paka kwa mto nitaka kujiua. Ai, nikaona hata hapana, wacha tu tena nirudi.
Mhm. So hii story ya wewe kujiua ni kwa sababu maisha ilikuwa ngumu kabisa, na ukuliendaje ukafika hadi kwa huyo mto?
Maisha imekuwa ngumu. Si sasa unajua nikiishi kuwa chokora, nilikuwa natembea kila mahali.
Mhm. Naam.
Mimi ningetembea kila mahali nilikuwa natembea.
Mhm.
Naweza toka hapa hata niende hadi Saliga, hata Gilgil.
Mhm. Naam.
Ninatembea kwa mguu.
So ukaona ukajaribu kujirusha.
Nikajaribu kujirusha, ai, nikahesabu moja, mbili, tatu, naona bado hapana.
Mhm. Mm.
Ninarudi.
Mhm.
Sasa ikabidi nirudi.
Mm.
So kuna wakati sasa kutokea hapo ndio maisha yangu sasa ianze kubadilika. Nimetoka pale, nimetembea, nilikuwa ninasikia ujombani kwetu inaitwa mahali fulani, lakini mi sijui huko.
Mhm. Mm. Mhm. Naam.
So nikasema hapana, nitatembea nikiuliza.
Mm. Mhm.
So nikawa ninatembea, nikikutana na mtu ninamwambia ninaenda Mauko.
Mhm.
Nikikutana mtu akiniuliza unatafuta nini, na vile nimekaa mi ni mchafu.
Naam.
Mi nimekula miwa sijui nimefanya nini.
Bado uko na umesalia na ile t-shirt yenye mrefu yenye ulitoka nayo kwenyu.
Nilitembea tu nikiishi nikilala tu hata kwa barabara, na bado nikikutana na mtu ninamuuliza, ninamwambia ninaenda Mauko.
Oh. Mhm. So ulifika?
Nilitembea na nashukuru Mungu kwa sababu katika hiyo kutembea tembea nikakutana na shosho wa mama, ndiye aliniokota.
Mm.
Na wakati nilikuwa namuuliza ninaenda Mauko, ni akaniambia Mauko unaenda kwa boma ya nani?
Mm.
Kamuelezea, akaniambia hapo napajua, na akanichukua.
Mhm. Mhm. So guardian number two.
Sasa nimepatana na guardian number 2.
Lakini guardian number two ni relative.
Sasa huyu sasa ni wa ukoo.
Maisha mapya yameanza.
Maisha mapya yameanza.
Mhm. So maisha yako yalikuja kubadilikia wapi?
So maisha yangu yakakuja kubadilikia sana wakati sasa nimekuja nikapatana na huyo shosho, nikakaa na yeye, nikarudi sasa akanipeleka kwa ujomba kabisa, nikaingia shule.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Hapo sasa nikaingia class 3.
Na pale awali uliingia shule ukiwa na miaka 12. Sasa hizi miaka imesonga.
Sasa saa hiyo miaka imesonga, ninaingia class 3 nikiwa mtu mzima, nikiwa mtu mkubwa mpaka sasa.
Mm. Mm.
Yenyewe ukikaa darasani watu Watoto, hata nilikuwa mwerevu upande wa kujibu maswali na nini na nini.
Okay, umeingia shule ukiwa class 3 na miaka zimeweza kusonga, ukamaliza mpaka class 8.
Hapana, sikumaliza hadi class 8.
Ulifika hadi darasa ngapi?
Class 7. Na kuna kitu moja ambacho kilifanya nikakosa kuingia class 8 nikiwa ujombani kwetu. Ni kwamba babu alikuwa na ng'ombe wengi. So mi nilipenda kuchunga ng'ombe sasa. Nikiwa sasa nimefika class 7 nikapenda kuchunga ng'ombe. Na by that time pia mimi sasa nilikuja nikajiingiza na mambo ya michezo ya shule. Nilikuwa ninacheza karibu kila mchezo. So nikawa nimekuwa na kiburi tena. Kwa sababu shule sasa nimekuwa star wa michezo. Sasa nikawa tena na kiburi. Na huku bado ninachunga ng'ombe, sasa tena mimi ni star wa kuchunga ng'ombe. So hizo vitu zikani challenge kidogo. Nikiwa shule nakumbuka nimekuja nikawa DJ. Nimefanya kazi ya udj sana nikiwa shule.
So ukiwa kuwa pale nyumbani kwa mjomba wako, mama yako ama yule ambaye alikuwa baba yako hawakuwa wanakutafuta ama hawakushughulika?
So unajua ilifika mahali yule mama mdogo, maisha yalikuja ikawa kuwa ngumu. Akasema hapa no, there is no future.
Yule ambaye ulikuwa umemwacha pale nyumbani?
Akasema hapa there is no future. Hakuna maisha ingine hapa. Akaamua kutoka. So si mama sasa akasalia pale.
So yule ambaye alikuwa mama yako mzazi hakuweza kukutafuta baadaye?
Unajua sasa katika hiyo maisha nilikuwa ninaishi, juu hata nilitafutwa, nilipotea, sijui nilifanya nini, yote, nini. Nimerudi nimekaa ujombani kwetu hata mama ajui. Sababu hata mama sasa alikuja akasettle kwake, sasa hata arudi. Na unajua hiyo wakati pia mawasiliano kama ya saa hii ati simu kila wakati hakuna. Kitambo upate simu umetembea na kwa boma yetu sasa simu hata ungepata wapi. Mimi ninakwambia nilikaa nje mpaka babangu akakosa kunijua. Nakumbuka nikienda nyumbani kwetu hapo sasa nimefikisha, nilikuwa na around 18 to 19 years. Nimeenda hata kwetu hata baba hanijui.
So masomo yako yaliweza kukatizwa ukiwa darasa la saba, ulienda wapi?
Maisha yakawa ngumu, sikufanya nini. So yule anko yangu ambaye nilikuja kupatana naye, huyu mwenye alikuwa anakaa hapa Nakuru, ndiye amefanya nimefika mahali ambapo niko, nimeokoka na niko na kila kitu.
Naam.
Saa hii ninafanya kazi ya Mungu. Hakuna mahali ambapo sijaingia, kazi ninafanya ya wasomi.
Naam.
So ninashukuru Mungu.
Je, kwa hayo yote ambayo uliweza kupitia, ni nini ambacho uliweza kujifunza?
Unaweza pitia maisha magumu, but bado kuna tumaini kwa Mungu.
Naam. Naam.
Biblia inasema ya kwamba aijuaye kesho ya mwanadamu ni Mungu. And that's why anasema katika maandiko, ukisoma Mathayo inakuambia kwamba msisumbuke mtakula nini, mtakunywa nini. Napenda sana hayo maandiko kwa sababu niliyaishi maisha hayo ya kutojua nitakula nini, nitaishi aje.
Naam. Naam.
So mimi ninaweza ambia mtu ya kwamba unaweza kuwa unapitia maisha magumu.
Naam.
Unaweza kuwa unapitia hauna kazi, umesoma pengine uko na makaratasi, umeenda umetuma hata application, hakuna. Wewe mtegemee Mungu. Kwa sababu mimi kama sio Mungu, labda singekuwa mahali hapa nipo. Kama sio Mungu, leo hii mimi singekuwa mwimbaji. Kama sio Mungu, mimi singekuwa mhubiri wa siku ya leo.
Naam. Wow.
Kama sio Mungu, saa hizi mahali ninafanya kazi, mimi ninasimamia watu.
Naam.
Singekuwa ninafanya hiyo kazi.
Wow, ni story ya Juma, Pastor Juma ambayo tumekuwa naye hapa studioni.
Yes.
So Juma, unajua vile vile watu wakikuangalia sasa hivi wewe bado wewe ni kijana katika Yesu. Enyewe uko na neema ya na mwili ndogo. So labda kwa sekunde 3 ama 2, nataka uweze kutazama hii kamera, uweze kuongelesha vijana ambao wanakutazama sasa hivi, vijana ambao wanasema kwamba mimi sitaki kuokoka sasa hivi, bado kuna muda, ama kuna vile vile kuna watu wengi ambao wanapitia changamoto mingi sasa hivi. Sababu ukiangalia maisha yako, wewe ulipitia changamoto lakini uka stand firm katika wokovu. Unaweza waambia vipi?
Mungu ako na kusudi. Hatua ya haraka husaidia. Chenye mimi ninaweza advise mtu yule ambaye hajaokoka, mwenye hajajua Mungu ni kwamba fanya hatua ya imani.
na saa hizi. Unaweza kuwa unapitia maisha ambayo hauyajui. Unaweza kuwa unapitia maisha ambayo wewe mwenyewe hauyaelewi. Lakini kuna uwezekano Mungu ako na sababu na maisha yako. Kuna uwezekano ukifanya hatua ya siku ya leo utaokoa wazazi wako. Kuna uwezekano ukifanya hatua ya leo utaokoa ndugu zako. Kama mimi saa hizi ninaweza jivunia kwamba mama yangu mzazi ameokoka kupitia mimi. Ndugu zangu wanaenda kanisani kupitia mimi. Kuna mambo ambayo imefanyika kule nyumbani. Nikajengea mama yangu nyumba. Mimi wakati kama singefanya hatua ya uokovu, labda maisha yangu hayangekuwa pale. Kwa hivyo fanya hatua ya imani, na siku wala saa ni hii.
Shukran sana mpenzi mtazamaji wa KNM TV kwa kuweza kutazama hii story ya Pastor Juma tangia tulipoanzia. Natumai hii story imeweza kubariki. Hivyo basi hata wewe endelea kupiga moyo konde na usiweze kumwacha Mungu. Hadi wakati mwingine ambapo nitaweza kuwa na guest ambaye ataweza kutupea ushuhuda wake. Na vile vile kama uko na story pale nje na ungependa kuja kusema hapa ndani ya runinga yetu ya KNM TV, kuna nambari ambayo iko hapo kwenye screen, na kisha kama umeweza kuipiga ama kufanya mawasiliano ili tuweze kukupea chance uweze kuja hapa. Nataka kushukuru wale ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki kwenda hewani. Mungu aweze kubariki na Mungu aweze kuinua. Endelea kutazama KNM TV, tuko na vipindi vingine KMKM ambavyo tumeweza kuandalia. Kwa heri.